Mke wangu kila mtu atulie na yeye bwana.
Oya! Hebu tembea bwana wewe, siku kama hizo mimi. Nakuja kufanya kitu kibaya wewe. Blaza yupo hayupo? Blaza yupo?
Hayupo.
Hayupo, ameenda wapi?
Mimi sijui.
Haujui.
Eh.
Kwa hiyo mnafichiana siri sasa hivi. Unanichukulia poa? Kwanza nataka kujua kitu kimoja. Hivi wakati huo anakuja mpaka anaongea na blaza, wewe ulikuwepo au uliwaona?
Mimi sikuwepo. Na mimi wala sijui kama alikuja hapa kuongea na kaka.
Au sio? Unajitoa. Unajikataa. Oya, sema ukweli kama unafahamu. Utampoza uzio ujue. Nikija nikibaini kwamba maneno uliongea ni ya kweli, wewe unaumia. Na nadhani sura unaifahamu vizuri. Nikivurugwa na vurugwa kweli ujue. Wacha kuja kuchanganya changanya.
Hebu mwache mwenzako. Kani wewe mtu wa namna gani wewe? Usiambilike ukasikia wewe. Kila siku tunakuweka kikao mimi na kaka. Wewe hutaki kusikia, wewe mtu wa namna gani?
Oya.
Basi utuheshimu sisi, unaheshimu mimi na kaka yangu. Muheshimu mumeo.
Unashinda kuheshimu mimi mume wako na wewe.
Oya naye, hebu nyamaza.
Unajua kama sisi tumekuchoka? Yaani sisi tumekuchoka na sio sisi tu. Yaani mpaka jamii imekuchoka, watu wamekuchoka dada yangu. Vituko vyako unavyovifanya ndio.
Au sio? Au sio?
Ndio, mimi nakwambia mke wangu unajifanya hivi.
Oya naye nyamaza, unaongea nini wewe?
Yaani kila mtu atakuchoka. Yaani watu wote wanakuchoka huko.
Oya, kwa nini nichoka?
Sio mimi, yaani watu wengine huko wanatuzunguka ndio.
Kama noma nichoka sema.
Mimi sijakuchoka.
Ila
Watu.
watu we. Oya, kama mmenichoka, ni heri mniambie. Oya, dharau mimi sitaki. Habari za kuongea na vibunge mimi sihitaji ujue. Nitakuja nipige tukio hapa nionekane mtu mbadi unajua. Na nadhani unajua vizuri nikishakula vitu vyangu. Oho. Sasa wewe unakuwa nikuonyesha watu wanafanya.
Nisikize basi mke wangu. Mimi sijakuchoka mke wangu eh.
Oya, isura unaifahamu vizuri. Na nadhani unajua isura kipagaa inakuwaje. Oya, nitakuja nikumeze wewe. Nitakuja nikupige kichwa wewe. Nitakupiga ndo sio? Oho. Oya, blaza akija mwambie hivi, nilikuja hapa. Na afu naenda kumalizana naye huko huko. Watondoke. Unasema vizuri. Mwambie.
Akija kaka mwambie sisi tulikuja shemeji.
Oya, twende, ulikuja na nani hapa? Kipaji sasa kitu gani wewe?
Ah, shemeji kazi unayo.
Ah, ndoa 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 butu yo. Oh, ndoa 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 butu yo. Ah, ndoa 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 butu yo.
Nilikwambia Kabduli. Hivyo vyote vile nilijua tu kabisa wewe mtu wa kubadilika utabadilika. Yaani kwa nini maamuzi yangu yanabadilika na tukubaliana mimi na wewe kwa nini tumefika kwa umebadilika? Kwa nini umebadilika hivyo? Eh? Kwa nini na misimamo kaka yangu?
Mimi na maana yangu. Wewe hujaelewa tu kwa pale nilikuwa namaanisha nini.
Unamaanisha nini Kabduli unabadilika?
Mimi na mipango yangu na mimi sio kama na nanio, wewe hujui tu.
Una mipango gani kaka Kabduli? Mipango yako mipango gani?
Wewe
Hamna, nacheka hapo kaka ndio mipango yenyewe timii. Tumefika eneo la tukio vizuri. Nashangaa kaka kabadilika, nikasema nilisema.
mimi nishakwambia nina mipango yangu. Wewe unanicheka si ndio?
Hamna.
Sasa unanichekea nini?
Kabduli, yaani mimi sio hivyo.
Unanichekea nini?
Tumefika eneo la tukio, umechange. Wakati ulikubali mwenyewe.
Mimi na mipango yangu.
Hiyo mipango haitimii kila siku Kabduli. Mipango gani siotimia eh?
Mipango itatimia.
Tunafika eneo la tukio unachange, unabadilika, unabadilika nini kama mipango? Tukifika eneo la tukio unabadilika, mipango gani?
Sasa mimi uone pale nilipomwambia.
Haya, acha. Umemwambia nini? Umemwambia nini? Ah, kaka, Kabduli wewe mwongo.
Usinicheke. Ah, usinicheke bwana, nishakwambia.
Sana kucheka.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo kaka.
Shikamoo kaka.
Kaka, na tumemkuta.
Hayupo. Shida yenu?
Samani kaka, kuna sehemu tulikuwa tunataka tuende naye.
Sikilizeni magumegume mloshindikana na mitume. Tena mnisikilize kwa umakini. Maana sijui hiyo tabia mmeitoa wapi. Mabinti ambao mnashindwa kujistiri.
Zako mtokako.
Huko kwema tu.
Hata sio kwema.
Huyu kwema, huyu sio kwema. Nielewe nini sasa? Nielewe lipi?
Kwema.
Sio kwema mama.
Nyie, naomba ajibu mmoja. Mnanichanganya tu. Yaani kiuliza mnajibu wote kwa pamoja, mnajibu vitu tofauti, sielewi. Haya, Abdul, nijibu. Zako.
Labda mama nikwambie. Huko tulipotoka ni kwema kwa sababu mipango yote imeenda kama tulivyoipanga na kila kitu mimi nishamaliza.
Kabduli. Muogope basi hata Mungu wako. Mipango imeenda sawa saa ngapi? Mama, mwanao tumefika kule. Hajaongea chochote. Kote tulivyokaa kuzungumza kupanga hapa. Hata kimoja mwanao hajakiongea mama. Sana sana kaka kama unavyomwona alivyokaa hapo. Muongo asikuongopee mwanao. Hey. Hakuongea hata moja ambayo tumepanga kuzungumza hata moja. Kachenji kaongea vitu ambavyo havipo. Muongo mwanao mama. Hajazungumza chochote. Kafika kule kabadilika. Kama so
Tatizo dada yangu unapenda kukurupuka sana wewe. Mimi kinachofanya nishakiseti. Hii mipango kikaa ikienda vizuri, kila kitu kilichokipanga kinakwenda sawa. Wewe unataka kufanya mambo kwa kukurupuka tu.
Abdul, tulia kwanza. Hivi wewe unachokitafuta kutoka kwangu mimi ni kipi? Hivi Duli, wewe kila siku tunakaa tunapanga hiki, wewe unaenda kufanya kile. Tunapanga lile, wewe unaenda kufanya hiki. Unajua mwanangu, asiyefunzwa na wazazi wake atafunzwa na ulimwengu. Unataka ulimwengu sasa ukufunze, si ndio? Eh? Wewe unataka ulimwengu ukufunze mwanangu?
Hamna mama.
Unataka ulimwengu ukufunze? Eh?
Tatizo mimi mama, dada anapenda kukurupuka. Ajui mimi nachokiseti hiki kikitimia, mambo yanakwenda sawa. Mimi na mipango yangu mama, na mikakati ambayo nimeweka thabiti kwamba ikitimia tu kila kitu mamangu kimekwenda sawa. Dada nataka tu tukurupuke.
Kabduli wewe ni muongo. Hakuna mipango inaenda sawa, hakuna mipango fanya. Mwambie mama ukweli. Mama mwanao hakuna alichokifanya, hakuna alichozungumza. Mwanao kabaki kama moja mama. Unavyomuona hapo. Kanifanya mpaka nimenywea, nimekuwa mpole. Tumefika eneo la tukio mama. Tulivyozungumza hapa, Kabduli unavyomwona mwanao hajasema chochote. Kakaa kama hivyo alivyokaa. Hajazungumza hata kimoja. Nimekosa mpaka hata pointi mwanao unavyoona, nimekomeshwa swala na huyo kakaangu mimi. Kanidhalilisha mama. Ndio kwanza akafika kule anaongea mada nyingine.
Mimi sijasema kitu kwa sababu nina maana yangu. Wewe unataka niseme nini pale? Alafu sio kwamba usiingie katika mimi mipango yangu niliyoipanga. Na akili timamu, najua nitafanya nini.
Sasa sikiliza. Mimi kwa sasa nakuachia kila kitu mwenyewe. Mimi nanawa mikono. Utajua mwenyewe na huyu mwanamke wako. Utajua mwenyewe. Maana kama cha kuongea nimeongea, nimeongea mpaka nimechoka. Umenielewa baba? Nafunga huu mdomo wangu. Hutasikia naongea kitu chochote. Utajua wewe na mzigo wako kwamba utafanya nini, utafanya. Sitakupa ushauri wowote. Sasa nimenawa.
Mama mimi nakwambia mimi mipango ikienda sawa, nyenyewe mtaona mimi nina maana gani. Unaona cheka cheka nini? Afu wewe. Wewe endelea kunichekea chekea mama, umeona mwanao?
Baba, mimi sasa hivi nimekwambia nimekuachia, utajua wewe. Sitaongea, mdomo wangu nafunga. Siongei kitu chochote. Wewe endelea.
Shida ukweni makosa poazi msamaha ombwe. Hai ndoa butu, mapenzi kwa upande wake so kitu.
Mnatembea mabarabarani mnaonyesha maviungo yenu bila kujua thamani zenu. Sasa nisikilizeni. Leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika ardhi hii. Na nisiishie hapo tu. Kuanzia leo sitaki kuwaona na mdogo wangu na. Sijui mmenielewa vizuri. Kwa sababu naamini nyinyi ndiyo sababu ya yeye kubadilika na kuwa mpuuzi kama mlivyokuwa nyinyi mashaitani. Nasisitiza, endapo nitakapomuona yoyote kati yenu Amekatiza hapa. Hivyo viungo vyenu mnavyolingisha na kuvipitisha mabarabarani, nitavitenganisha na viwiliwili vyenu.
Samani kaka.
Toka hapa! Wana Isaya.
Mwenye kusikia atakuwa amesikia. Tusije tukawa tunaongea sana, mwisho wa siku tukawa tunayarudia tu yale yale. Sawa? Binti, jitahidi kumrudia Mola wako. Maana Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, hakuumba binadamu na majini isipokuwa illa liyabuduni,
ili wamwabudu yeye.
Basi ndo lengo kuu la Mwenyezi Mungu. Hilo ndo lengo kuu la kuumbwa sisi wanadamu. Sawa sawa, eh? Haya mengine yote ni maisha tu ya starehe ya kupita tu hapa duniani. Fanya starehe utakavyofanya, lakini kumbuka utakuja utaiacha. Kwa hiyo binti, ombi langu kwako, hebu badilika. Tunatakiwa tumche Mwenyezi Mungu, tumrudie yeye kwa matendo yaliyokuwa mema na mazuri. Na ukifanya zuri watu watakusifu, na ukifanya vibaya watu watakuchukia. Mimi nafikiria shehe wangu, sina mengi zaidi ya hayo.
Mi kwanza niseme shukrani sana. Shukrani sana shehe wangu. Maana mpaka tunafikia tamati kwa nei ninavyomfahamu mimi, kweli Mungu anatakiwa kushukuru sana. Lakini pia dada yangu, ningekuomba ubadilike. Umemsikia shehe hapa, mshenga wako alivyozungumza kutokea mwanzo wa mazungumzo mpaka saa hizi tunatamatika. Sasa si tunapenda kuona ukibadilika. Si kubadilika tu kumtendea yale mambo mazuri mumeo, hapana, hata kwenye jamii. Kwa sababu kwa haya mavazi yako dada yangu, kiukweli hapana, mtoto wa kike hatakiwi kuvaa hivyo.
Kweli?
Yaani ulitakiwa ujistiri. Tena ukizingatia sasa hivi ni mke wa mtu, mumeo huyu angalia unavyompa shida, heka heka nyumbani, hapati kutulia, kila siku kesi. Jaribu kubadilika dada. Na ni heri tukamuuliza mwenyewe, kwa sababu sio tuseme tu tunazungumza sana, mwisho wa siku kumbe tunatia maji kwenye tenga. Sasa tukusikilize dada, sijui umetuelewa tulichozungumza na utakifanyia kazi. Na kama ingekuwa na nia mbaya basi mimi naamini ingetoa talaka muda mrefu.
Na wala singetafuta suluhu hizi.
Ni kweli, lakini mpaka kafanya hivi bado anakuhitaji mwenzio, anahitaji muishi, mjenge familia yenu. Dadangu, tuelewa si
Kaka,
Naam.
Mimi kwa kweli nimeelewa vizuri tu. Ila sasa
Oh, ndoa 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 butu yo. Ah, ndoa ndoa ndoa.